Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba seneta mteule wa UDA ameweza kusimamishwa kazi mara moja na baraza la seneti kwa madai ya utovu wa nidhamu mkubwa. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Habari za hivi punde ni kwamba seneta mteule Gloria Orwoba wa UDA ameweza kusimamishwa kazi katika baraza la seneti kwa madai haya ya utovu wa nidhamu mkubwa. Kulingana na habari zilizotolewa na chanzo cha kuaminika cha habari, Seneta Orwoba ambaye anahudumu kama seneta mteule chini ya chama tawala cha UDA ameweza kusimamishwa kazi mara moja kutoka kwa seneti kwa muda wa miezi 5 kutokana na madai ya utovu wa nidhamu. Nikirejelea nukuu hilo, Seneta Gloria Orwoba alisimamishwa kazi kutoka kwa seneti hadi Februari mwaka ujao kwa madai ya utovu wa nidhamu, kiliweza kuripoti chanzo hicho cha kuaminika cha habari. Kulingana na chanzo hicho, uamuzi kumsimamisha kazi seneta huyo ulifikiwa na kamati ya mamlaka na marupurupu ya seneti. Kamati hiyo inaripotiwa imeamua kuwa seneta mteule Gloria Orwoba atarejelea viti vyake bunge mnamo Februari mwaka ujao, mwaka wa 2024. Walakin maelezo bado ni machache juu ya nini hasa kimesababisha seneta huyo na ni lini angeweza kufanya ili kutoa adhabu kama hiyo. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba seneti na bunge la kitaifa zina kanuni zilizowekwa ambazo lazima zifuatwe na mbunge yoyote wa bunge wakati wowote mahususi. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako, gazeti la The Star Kenya liliweza kunukuu Senate Powers and Privileges Committee has suspended nominated Senator Gloria Orwoba from the House until February next year over alleged gross misconduct. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti.